Good morning, good afternoon, let's tell go. Congratulations to Dem Wa Facebook Mama Twins in town, but rumors zinasemekana kumbe hii kitu ilikuwa date 18 ama date 17, is not for today. Okay, and another rumor said ameshapata watoto almost one week. So let's give her congratulations, congratulations. And remember, tomorrow we have part 2 4 for push push gift. Haria, Mama Haria, Mama Haria, Mama Haria. So remember to subscribe, like and comment. And I love the friends that she invited. They keep secret, secret until the 29th, like date 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Almost 15 days. Almost 15 days. Anyhow, congratulations to Dem Wa Facebook. Welcome to motherhood and feel free. We love you. We love you too.
Sasa tulikuwa tunaambiana chini ya maji, lakini movement ni ile ile. Shati ni 3D. Ana alipiga 3D pia mimi siku ya events ma 3D, 3D na feature somehow. But nashukuru Mungu nyi wote mmefika. Sly is my best friend kutokea kitambo before hata nikuwe famous. Kuna Roda. Roda si mmesikia story zake sana. Hadi leo baba kangu umevaa suti. Yaani leo hadi umevaa suti juu ya event yangu. Congratulations my brother. Ukitoka hapo ndio next. Yeah, everybody mwenye amekuja kwa ground nashukuru. This is my special event. Si hata yangu, ya mtoto wangu. Ingefika mahali mtoto ashangae. Akienda online anaona anabenda alipost, anauliza, "Mami, mbona wewe hukupost?" So na appreciate kwa nyinyi kukuja. Today is my special event kwa sababu yenye nimebeba ni ya kwanza. Kai. Sijui niwaelezee vile nilipata. Sijui niwaelezee, kushika si rahisi. Kirisi amesema kupeana tu si rahisi, lakini kushika, my friend. Unajaribu staili zote zote, wapi? End month inafika, unaona kadamu kamekuja hadi unasema, "Shetani, suniachilie." Time unataka taka akakuji. Time umekaa hivi ndio nataka kwenda mahali. Unashangaa end month hauoni kitu. Imepita. Lakini nashukuru Mungu. Hii jana imekuwa safi. First trimester ndio ilinilemea kidogo. Oh my God. Umeenda hivi event. Unakunywa maji una vomit. Na sasa hujaambia Wakenya. Fani anakuja anataka kukuhaga huko kwa moods. Ana ulisurvive aje? Wanakurukia, unashindwa, unarudi tu kwa moods tu, yani kumuonesha uko sawa juu pia akigezi, unajua tu hapo online atasema. Kuficha. Hiyo jana ya kuficha. Alafu najua sisi 1GB kama mimi, sina nyuma. Ona. Sasa kakikuja kanachomoka. Unaona zaidi kisimama hivi, mnakaona. At least ningekuwa mnaona ingekuwa inaficha. Niling'ang'ana kuficha wapi? Nenda event, mtu anakuangalia anasema, "Ai. Kwani siku hizi hii tumbo yako ama uko na shida ya kuwashoka?" Inabidi tu umeitika juu haujatangaza online. But hiyo time nilikuanga sikutaka kuwaambia mapema juu ilikuwa my happiness niserekee. Alafu nikuje niwaambie. But I thank God juu kuna time by the way nilikuwa football. Unajua online watu wanaweza kuambia kitu ukuje ufaint. Mimi hata reason ya kuacha mpira si ati ilipi. Vaya anajua tulikuwa na yeye kwa mpira. But sasa kuna time madhe akanipigia simu akaniambia, rafiki yangu ameniambia mafutibolo huwa hazai. Ai! Na hiyo time karibu nipige temptation niambie madhe, unajua tu ni one minute. Lakini hiyo time sikuwa nimejipanga. So, but hiyo kitu kuna vile ilini hurt. How can a mother mahali amekaa kuja aseme juu wewe uko na talent ya uzai, ana encourage aje wasichana wengine? Nikaambia madhe, tulia, ndakupiga tu surprise. Siku moja utaniona narudi hapa nimejaza hivi. Ndrrr. Yeah, na najua wewe madhe ataona hii video. Jamani, ukiona hii video ujue when the right time ikifika, Mungu akisema yes, inaingia vizuri. Yangu ilikuja na Holy Spirit, guys. Mi sijafanya hiyo kitu mnafikiria. Yangu ni ya Holy Spirit. Nililala kama Mary hivi, nikasikia Joseph anagonga bedroom.
Joseph aligonga bedroom. Mimi ni nani nikose kufungua? Nikafungua mlango ikafunguka. Joseph akakuja akanisalimia kwa room. Vile Joseph alinisalimia, nikasalimika. Holy Spirit. Sasa mimi ni Mary mwingine. After Holy Spirit Joseph kuenda, mi nikaonanga tu moods ina change. Kwanza nilianza before nijue niko na ball, ilikataa majani kabisa. Nilikuwa nasema nataka chai ya white. Mniwekee chai ya white, sukari kwa wingi. Ai. Kasema hapa hapana, wacha niulize muhusika. Are you sure? Wewe uko sure? Unajua sasa hii online Dem wa Facebook kushika mimba jamani, kweli sure ya wasai. Naye alikuwa anacheza chini ya maji, lakini alikuwa anajua, aka lazima katakuwa kamama. But nimepata right time because my wish ilikuwa nizae before nifike 30. Na nikuwe na watoto wawili before nifike 30, ndio nitese kwa utati. Kama hii mwaka na turn 28, so nilikuwa nataka 28 nikizaa. Next year tena wambea wangeniona na mimba wangesema sasa aka kamejiachilia. But that was my wish. Nizae mwaka na nizae next year, ndio nikifika 30 years, yani nikiingia kwa utati hivi natesa. Mkianza kushika mimba hivi, mimi ndio nawaambia cravings, utakula mawe. Mtu asikudanganye tu uko na pesa utakula chips ama nini, hakuna mawe, githeri, food haina mafuta. Mtoto atakuweka hapo hivyo hata kama uko na pesa aje. So that was my wish na ilikuwa my prayer and I'm happy. Sikuipata but mbaya. Niliipata juu nilitaka. Anyway, mi napenda mshene sana. So guys, today I have big events. Big? Na si moja, ni mbili, na hata si mbili, ni kama tatu. Unajua niliona ndio nipunguze budget, lazima nifanye leo event tatu mara moja. Ndio MC Chris asinilipishe mara tatu huyo MC Chris na asiende mahali. So nafanya event ya kwanza, ya pili na ya si mmekula? Mmekula? Na mtu kama umepiga picha ukiwa kwa food, ukipost siku hiyo ingine unitag, lazima wajue nani alilipa bill. Hey, lazima uniandike hapo na unimention vizuri. Eh? Paid by, sponsored by, ikuwe sponsored by. Juu mimi nikipost utaona shida, ndasema at least nimeamua kusaidia wananchi. Yeah, so.